Mwambie Jehova, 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 mimi nimeona ukitenda makuu. Mimi Yesu nimeona ukilisha watu 5,000 kwa mikate mitano tu na samaki wawili. Jehova, wewe ni nani ikiwa unaweza kulisha watu 5,000, unafanya miujiza ambayo binadamu hawezi elewa. Ni nani kama wewe babangu? Mpasua bahari, ni nani kama wewe? Asubuhi ya leo nenda mbele tu za Bwana, usiogope mwanangu, mwambie Jehova, nyota yangu ambayo ilikuwa imeibwa, Jehova, nyota yangu iwe ni ya biashara, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya kazi yoyote ambayo nilikuwa nimeitiwa, iwe ni ya mataifa ya nje, iwe ni ya huduma, hiyo nyota yangu irejeshwe, hiyo nyota yangu irejeshwe. Mwambie Jehova leo hii, shetani awachilie nyota yako. Wote walioiba nyota zenu, wote walioiba wanangu nyota zenu, wameiba nyota za watoto wetu, masomo yao yameenda. Na wewe ulikuwa wapi? Leo hii watoto wetu hawashiki kitu shuleni, wanapata E, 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 wengine wanapata pua pua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umelala, ni kwa sababu shetani aligundua udhaifu wako. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Jehova, nyota ya watoto wangu, masomo yao, wale ambao waliiba nyota zao, leo hii na wakaba wote koo, leo hii nasambaratisha akili zao. Waachilie watoto wetu, waachilie masomo ya watoto wetu. Wengine wako katika shule za primary, wengine ni shule za secondary, wengine wako kwa vyuo vikuu, wanamaliza shule hawapati kazi, wanamaliza shule, wengine wamekaa miaka, wengine hawamalizi shule. Ni kwa sababu leo hii wakati wengine walizaliwa, nyota zao zilikuwa zimesomwa, nyota zao zilikuwa zimesomwa. Yehova, Jehova, Jehova, Jehova wa Elijah, Jehova wa Abrahamu, achilia nyota za watu wako, achilia mashamba yao, nyota ya kujenga majumba mazuri, nyota ya kununua magari mazuri, mengine hayajawahi tembelewa na binadamu wengine. Yesu, magari ambayo siyo ya kawaida, leo hii wapate Bwana. Leo hii ni hao Jehova, wamiliki mashamba, wajenge majumba mazuri. Yesu, leo hii wawe watawala, wawe watawala Jehova, wala watakuwa watawaliwa, wawe watawala, wamiliki mashamba. Juja iwakubali wanangu, Kiambu iwakubali, nchi ya Kenya iwakubali, ofisi yoyote ambayo mnapita, Jehova, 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 ofisi yoyote mnaingia, ofisi ziwakubali, ofisi ambayo mnaingia, hiyo ofisi wanangu iwakubali. Hey, Yesu, Yesu, ni nani kama wewe? Hizo roho zivunjike mara moja, kwamba anaingia ofisi Bwana anaonekana yeye hafai, wengine wanapewa kazi yeye anaachwa. Yesu, machozi yake yaishe, yafike mwisho. Hiyo kiatu ambayo amevaa wakati anatafuta kazi, Jehova, kimeisha na ifike mwisho kwake Bwana. Hiyo kazi Bwana, milango hiyo ya kazi ambayo ilikuwa imefungwa, leo hii ifunguke mara moja. Mwambie Yesu chochote unahitaji, naye Yesu anakupatia. Yesu anakupatia katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Yesu, niko hapa. Hii wiki nzima sijakutana na wewe, leo hii nimekutana na wewe. Maandiko yalisema kwamba Elijah hakuogopa wale ambao walikuwa manabii wa uongo, wanaitwa walikuwa Waashera, manabii wa Ashera, wa Baali, wote walikuwa 450. Hakuwaogopa. Kwa nini wewe uogope? Wewe umeogopa, ndio maana ndoa yako imechukuliwa. Mwanangu umeogopa, ndio maana kazi yako imechukuliwa. Wewe umeogopa, ndiposa ofisi yako imefungwa. Kwa nini unaogopa? Maombi yako Ambayo ni ya kukunywa, hiyo miamba ipasuke, ndoa zenu zijengwe katika uwepo wa Bwana, ndoa zenu zinawiri, kila miamba ipasuke, hayo magonjwa yawaachilie, magonjwa ya kukana shosho ambayo yanakandamiza wengine. Leo hii nyumba zenu zimekuwa chemist. Yesu achilia neema, Yesu achilia neema ya afya katika maisha yao, katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Neema Yesu irudi ya maombi, neema ya kufunga na kuomba Jehova. Maandiko yanasema haya mengine hayawezi fanyika isipokuwa kuomba na kufunga. Wengine wetu Yesu gari imekuwa nzuri, wengine wetu chapati zimekuwa nzuri, tunasahau kufunga, tunalala asubuhi, tunalala usiku, tunaamuka asubuhi, maombi yetu yamekamatwa na chakula. Hey, leo hii Jehova warejeshe maombi yao, warejeshe maombi yao. Hivyo vitanda Jehova vimejaa machozi, hivyo viti vyao vimejaa machozi. Watalia mpaka lini? Watalia mpaka lini? Hey, Yesu leo hii kutana na maisha yao, kutana na maisha yao, kutana na maisha yao, kutana na mawazo yao, uyabadilishe leo hii, uwabadilishie afya, uwabadilishie mavazi, uwabadilishie mavazi katika jina la Yesu Kristo. Babangu, ni mara ngapi wataendelea kukandamizwa na ndoto mbaya? Wengine wanakimbizwa, wengine wanaota kulishwa vyakula, wengine wanaota waliokufa. Jehova, hakuna uhusiano kwa baina ya wale waliokufa na watu ambao wako hai. Nimekatanisha hayo maagano mara moja, nimekatanisha maagano ya ndoto mbaya, kila ndoto mbaya Jehova ya watu waliokufa. Wengine wanatamani wakufe kwa sababu ya mateso wamepitia. Wengine Bwana ni roho za kujinyonga ambazo zinawaandama. Wengine Bwana ndoa zimekuwa ngumu, wanatamani wameze tembe wakufe, wanatamani wameze dawa wakufe. Leo hii kila roho ya kujinyonga iishe mara moja. Roho ya kujinyonga imetumwa na nani? Iwe Yesu ni kisu wanatumia, iwe ni kamba Jehova, hayo maisha yafike mwisho, kilio chao kifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Sisi wote tuinuke juu katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa wewe sio mgonjwa, jamani, tuinuke, tuinuke sisi wote juu tunapoenda kuchichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Yesu, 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 sisi wote Bwana, tunapoenda wote Bwana, tunapoenda kuingia katika ulimwengu wa vita, tunajichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo pamoja na neno lako Bwana. Na sisi wote tumefunikwa, kila mmoja aingie katika ulimwengu wa vita, kila mmoja aingie katika ulimwengu wa vita. Pigana na hivyo vita. Shetani sio rafiki yako mwanangu. Kazi ya shetani wewe unaijua. Ya kwanza ni kuja na kuiba, ya pili ni kunyang'anya, ya tatu ni kumaliza. Katanisha uhusiano wako na shetani, usije ukakuwa na uhusiano wako haujui utamalizia wapi. Piga kila anga, piga kila utawala wanangu, kila utawala upigwe, utawala wa kishetani, kila nguvu zozote za giza hizo zinatumwa na kujituma, zipigwe mara moja, zipigwe mara moja. Wachawi wa Juja, wachawi wa Kiambu, pamoja na madhabahu yao yapige, yapigwe, yapige hayo madhabahu, yaangushe mara moja, yaangushe mara moja, hayo madhabahu yaangushe mara moja, utawala wao waangushe mara moja, waangushe mara moja, katika jina la Yesu Kristo. Kila utawala wa kimaadui, kila utawala wa kimganga, Wanajiita wao ni waganga mashuhuri, wakamatwe hawa waganga, hizo sura za waganga wakamatwe mara moja. Waganga wa Kiambu, waganga wa Kiambu, wa Greenfield wakamatwe. Wengine Yesu hawajitambui, wengine walichukua michanga yenu, leo hii miguu inafura katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo miguu inafura kwa nini? Mikono yako haishiki fedha kwa nini? Leo hii, leo hii, hizo laana walituma kwako zivunjike mara moja. Hizo laana walituma kwako mwanangu, zivunje mara moja, zivunje mara moja, zivunje mara moja. Pasua kila miamba yao, pasua kila nyungu hiyo ya waganga, pasua kila nyungu. Leo hii hawatapata amani. Hawa waganga wanafikiria kwamba nguvu zao ni mingi kuliko za Mungu. Nenda tu mbele za Bwana, ingia katika ulimwengu wa vita, kemea, kemea kila roho, hiyo roho inayokutesa maisha yako. Kwa nini hiyo roho inatuma kwako peke yako? Hayo magonjwa waliyapanga, na wengine ni baharini, baharini kuwake moto, baharini kuwake moto. Hizo roho za mamedi, kila majini makata, kila majini shamsha, popote ambapo wako, popote ambapo wapo, wakamatwe, wakamatwe, nguvu zao zikamatwe, ajenda yao ikamatwe, ajenda yao ikamatwe katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Bwana katika ulimwengu wa kiroho, ingia katika ulimwengu wa vita, piga kila anga, piga kila utawala, madhabahu ya waganga pamoja na mizizi yao, madhabahu ya shosho, madhabahu ya guka, yapigwe, yapigwe kwa maisha yako, kwa familia yako. Ujikatanishe leo hii nayo madhabahu, wana wa Mungu. Hiyo ajenda walikuwa nayo, hiyo ajenda walikuwa nayo ya wewe kufa kwa mapema, leo hii jikatanishe, leo hii jikatanishe, jikatanishe wanangu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kila jeneza, kila kaburi ipasuliwe mara moja. Hiyo kaburi walikuchimbia, hiyo jeneza wamepanga, wengine wakafikiria utakufa mwezi huu, waambie na bado wao ndio watazikwa. Hivyo vifo vya mapema katika maisha yao, wanangu, piga kila kifo cha mapema, kila kifo cha mapema kwenu. Hayo madhabahu yaangushe mara moja. Ile watoto wako hawatakufa, familia yenu haitakufa. In the mighty name of Jesus Christ, piga kila madhabahu ya premature death, piga kila madhabahu ya mauti kwenu. Hautazika tena, hautazika tena, hautazika tena. Wewe nenda tu katika ulimwengu wa vita, pigana na hiyo, pigana na hiyo vita, pigana na hivyo vita katika jina la Yesu Kristo. Banangu, piga kila vita, piga kila utawala in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo walikuwa wanafikiria mwezi huu wanafurahia, wanapeleka matanga kwenu. Kila misafara ninaikatisha mara moja, ninaikatanisha mara moja. Hiyo misafara ivunjike mara moja. Hakuna msafara wa mwezi wa tatu, hakuna msafara wa mwezi wa nne, hakuna msafara wa mwezi wa tano, hakuna msafara wa mwezi wa sita. Declare and decree, mwezi wa saba hakuna misafara ya matanga. Hiyo yote nimeivunja mara moja. Hiyo misafara ya mwezi wa nane, ya mwezi wa tisa, ya mwezi wa 10, wa 11 na 12. Wanangu, leo hii katanisha kila misafara ivunjike mara moja. Hiyo misafara.
Mara moja hilo jeneza, chukua nyundo, nyundo ya damu ya Yesu Kristo, pasua nyundo, pasua hiyo jeneza, pasua kila jeneza, iwe ni yako, iwe ni ya watoto wako, iwe ni ya bibi yako, iwe ni ya mume wako, iwe ni ya kifamilia, pasua kila jeneza. Sitaki kujua ni kala gani ambayo walikuwa wameiandaa, but today wataingia wao wenyewe, watajizika wao wenyewe. Kwa nini wanatesa watu wa Mungu? Leo hii kila kifo, leo hii wakutane nayo. Yeyote ambaye anainuka na familia yako akutane na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ingia katika vita vya kiroho. Kila utawala wa kimapepo, utawala wa baharini upigwe mara moja, upigwe mara moja, baharini upigwe, baharini. Wanaotumia sura za watu, wanatumia ndoto mbaya, wamekutumia ndoto mbaya mwanangu. Leo hii unaota na spiritual husband, hiyo imetumwa na nani? Huyo spiritual wife, wanawake wa kimapepo ambao unaota na wao, leo hii ndoa yako imevunjika, leo hii hauoleki, umekataa kuolewa, ni kwa sababu ya nini? In the mighty name of Jesus, piga kila utawala baharini, kuwake moto, baharini kuwake moto, baharini kuwake moto. Kila ndoto mbaya zinazotumwa kutoka baharini, Jehova, zikamatwe masaya. Wanawake wa kimapepo wakamatwe, wanaume wa kimapepo ambao wanaleta harufu mbaya wakamatwe katika maisha yao, wakamatwe katika maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Wengine wamekutumia uvimbe leo hii, unamwaga damu, hakuna kukatiza kwa damu. Wengine ni fibroid imejaa kwa tumbo, hakuna chenye wanakula kizuri. Wengine ni ulcers zimejaa kwa tumbo, magonjwa yamekataa, wamemeza dawa ya babangu. Leo hii magonjwa yamekataa kupona popote wapo Yehova, hao wanawake wa kimapepo, wanaume wa kimapepo wakamatwe masaya, waachilie maisha yenu, waachilie maisha yenu, mung'ae mwangaze, waachilie maisha yenu, mung'ae mamangu, mung'ae babangu, mwangaze katika jina la Yesu Kristo. Kataa kila roho pelelezi maisha yako, roho pelelezi inayochunguza maisha yako ikamatwe, iwe ni nzi anakufuata, mende na kunguni hawaishi kwenu, wote wakamatwe. Wanatumwa na nani wanangu? Leo hii hawaishi. Wewe unafikiria ni mende na panya wa kawaida, kumbe walikuwa wametumwa wakamate maisha yako, wanasoma anga yako. Leo hii hauna maisha mazuri, afya yako inadhoofika mwanangu. Wote wakamatwe, hizo roho chunguzi, roho pelelezi katika mabone zenu, katika familia zenu, zote zikamatwe, zote zikamatwe. Roho pelelezi, wengine wanajibadilisha wanakaa paka. Jehova, wakamatwe kama paka. Wengine wanajibadilisha wanakuwa kama fisi, wakamatwe kama fisi babango. Wengine ni panya kubwa, wengine hawajawahi waona. Jehova, au panya ambao wamejificha chini ya vitanda, wengine wako kama shimo. Yehova, wakamate masaya na moto wako wa damu ya Yesu wa Baba iwatoe pale, iwatoe Yesu, iwachome kila mahali, ichome kila mahali. Hayo mashimo yakamatwe, hayo mashimo Jehova yawake moto, yawake moto katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kila roho pelelezi inayopeleleza maisha yako leo hii, magonjwa yamekuandama, haujui magonjwa yametumwa na nani. Hizo roho pelelezi zinazopeleleza magonjwa yanayotumwa, yanayo mengine ni ya kujituma.
Hiyo yote ikamatwe, hizo roho zikamatwe katika jina la Yesu Kristo. Evunja kila madhabahu ya kwenu, kila madhabahu ya kwenu yavunjike mara moja. Madhabahu ya kwenu yavunjike, madhabahu ya ulevi yavunjike, madhabahu yavunjike mara moja. Vunja kila aina ya madhabahu ya kwenu wanangu, madhabahu ya magonjwa mengine ni ya hayaponi, madhabahu ya waganga na wachawi yavunjike yote, yote yavunjike na maagano yao yavunjike pamoja na maagano ya kunywa damu, maagano ya blood covenant yavunjike mara moja, yavunjike mara moja. Kila maagano kwa ibada hii ambayo mlifanya, wengine walifanya wakiwa katika sherehe, sherehe za matanga, sherehe za harusi, kila maagano ya sherehe yoyote ya kudai damu yote yavunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila maagano ya barabara ya ajali yote yavunjike. Ni nani alisema nyinyi ni wakufa kwa vifo vya ajali? Hiyo yote ivunjike mapema. Iwe ni wakuu wanga wanatumwa, wakuu wanga wa Juja wote wakamatwe, wakuu wanga wa Juja wanaovunja maagano, wanaovunja maagano, wanataka Jehova Jireh watu wakufe vifo ambavyo sio vya kawaida. Magari Yesu yanagongana bila sababu yoyote. Leo hii mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 3, hayo maagano yavunjike, hayo maagano yavunjike. Hakuna mwana wa madhabahu haya. Hivyo magari yao Yesu yafunikwe na damu ya Yesu Kristo. Wakitoka babangu, wanaposafiri kwenda wengine kazi zao, hakuna ajali kwao, hakuna mauti kwao, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu Bwana, hakuna kukufa Jehova. Wanaporudi shule Jehova, hayo maagano yao Yesu yapigwe mara moja na yavunjike, yaachilie watoto wetu wasome, wamalize shule, waingie katika vyuo vikuu na wapate kazi, wasaidie nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho. Yesu, ni nani kama wewe? Nyota zote ambazo ziliibwa zirejeshwe mara moja. Nyota zetu Jehova, za watoto wetu babangu, masomo yao iwe ni ya biashara, nyota za ndoa zetu Baba, zingine ni za kiofisi, iwe ni fedha zetu ambazo ziliibwa, zote zirejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Wanangu, anza kukusanya kila roho, kusanya, kusanya, kusanya kila roho pelelezi na chunguzi inayochunguza maisha yako, inayochunguza familia yako. Kusanya, kusanya, kusanya roho za chuki ambazo zingine mlitumiwa, zingine ulilala ukapata mwenyewe unaamuka na chuki. Kusanya, kusanya, kusanya roho ya kujinyonga, roho ya kujiua ambayo ulitumiwa. Kusanya, kusanya, kusanya madhabahu ya wachawi na waganga pamoja na vinyago vyao, pamoja na utawala wao, nguvu zao tunazikamata. Kusanya, kusanya, kusanya kila vinyago vya aina mbalimbali, vinyago vya Juja, Ebeneza, popote ambapo wanaketi, Jehova, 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 iwe ni kwa mabango, iwe ni kwa karibu na mito, iwe ni baharini, kusanya hizo roho, kusanya kila viungo vyao, kila sanamu zao, kusanya kila roho, kusanya kila madhabahu, madhabahu ya kwenu, madhabahu ya kukaa, madhabahu ya uka, madhabahu ya shosho, kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu ya magonjwa, kila madhabahu ya magonjwa na roho zake, kusanya madhabahu ya arthritis, diabetes 1, kusanya, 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 kansa ikusanywe, kila aina ya kansa, iwe ni lung cancer, prostate cancer, kusanya, kusanya breast cancer zote, hiyo sio sehemu yenu. Kusanya kila aina ya roho, kila aina ya roho ya epilepsy, katika jina la Yesu Kristo, kusanya kila roho wanaoinuka na watumishi wa Mungu, Injili, hao wote the Antichrist, kusanya, kusanya, kusanya kila roho inayoinuka na madhabahu ya Yesu, kusanya yote, wana wa Mungu, kusanya kila roho ambayo sio yako, kusanya kila roho ambayo sio yako, kusanya, kusanya kila roho, kila roho ambayo inatumwa na kujituma, hayo maagano yote ambayo waliyafanya yote yakusanywe, maagano ya kudai damu, kusanya, kusanya maagano ya kuvunja covenant, kusanya, kusanya, kusanya kila monitoring spirit, hiyo paka hiyo kusanywe, hao kobra wote wakusanywe, kusanya, kusanya wana wa Mungu, kusanya kila roho, kusanya kila roho za mipaka, kila waibaji wa nyota, kusanya hao wote, kusanya kila roho pamoja na madhabahu yake, kusanya, kusanya, kusanya wana wa Mungu, kusanya, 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 kusanya haribu zetu, oh Yesu Kristo, ukazike ndani ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, ukachome katika jina la Yesu Kristo. Mara tena kwa sauti kubwa, katika jina la Yesu Kristo. Mara tena ya mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yenu mizuri juu, ambia Yesu ni asante tu. Chukua dakika moja tu, mwambie Yesu ni asante kwa maombi haya. Mwambie Yesu, nimefika hapa na mimi Yesu niachilie. Mwambie Yesu, na mimi natamani nibarikiwe, na mimi natamani niinuliwe vile Yesu anainua wengine. Mwambie Yesu tu jambo moja tu akaweze kukutendea. Mwambie Yesu tu ni asante kwa ibada hii. Mwambie Yesu tu ni asante. Inua tu mikono yako vizuri. Bwana Yesu mwenye nguvu na mamlaka, mwenye uwezo, Yesu ni nani kama wewe? Usiyesinzia, usiyelala, sisi tumekuja mbele zako, tunasema tu ni asante. Asante Bwana kwa ibada ya kipindi cha maombi. Tunakushukuru Bwana, tunasema tu ni asante. Umetembea nasi Bwana tangia tuanze kipindi hiki hadi tumefika tamati. Bwana wamekombolewa, Yesu wamepona. Yesu, Yesu, walio Bwana hawakuwa na kazi wamepokea kazi Jehova. Waliokuwa chini Yesu, Yesu umewainua. Wengine Bwana walikuwa wanatamani wapate kazi, Yesu ujumbe mzuri umefika kwao, wawe na kazi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Bwana kwa wema wako. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya ibada hii. Sisi Bwana tunapungua, wewe ukaongezeke. Sisi Bwana tunapungua, wewe ukaongezeke. Kwa maombi haya Bwana, kwa ndoa zetu tunapungua, hata tunanyenyekea Yesu, wewe ukainuliwe. Uinuliwe Bwana kwa hii wiki, kwa huu mwezi Bwana, tarehe 1. Wengine Bwana, sisi wote tukuone. Kuna magonjwa kwetu, kuna maafa kwa kila mmoja. Yesu, zawadi ya uhai ni kibali kwetu. Uwape vibali Yesu, wape neema. Uwepo wako ushuke Bwana kwa ibada hii, utende kila mmoja Bwana kulingana na mapenzi yako Yesu. Kila roho ambayo ilikuwa inainuka kwa madhabahu haya, Yesu imezushwa chini na utukufu wako umeinuka wewe tu. Achilia neema yako Bwana kwa ibada hii. Kila usingizi Bwana wa kimapepo ung'olewe, hakuna kulala Bwana kwa ibada hii. Iwe ni kipindi cha maombi, cha mahubiri, iwe ni kipindi Bwana cha mashauri na kipindi chochote kile Bwana. Anza Bwana nasi na umalize nasi. Mtumishi wako Bwana atakapoingia hapa, maneno ya kinywa chako Bwana uyaweke kwa kinywa chake tu, ung'oe yote ambayo ni yake Yesu, na ukamtumie, mtumie tu kama chombo Baba, umtende mema Bwana, umuinue Bwana na umpe hekima na maarifa babangu, in the mighty name of Jesus Christ. Yesu, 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 vile wameinua mikono juu kuzidi babangu vichwa vyao, babangu wabariki, Yesu wabariki, mvua ya baraka Jehova Hii mvua ambayo imekuwa ikinyesha Jehova, hiyo mvua ya baraka inyeshe kwao, inyeshe mashambani, inyeshe, wanyeshewe mijini Bwana, baraka ziwe mjini, ziwe hata mataifa ya nje, hata kwa biashara zao. Yesu wabarikiwe, Yesu watoto wao wabarikiwe popote Jehova, kile ambacho wanakifanya Yesu kibarikiwe, ofisi zao zibarikiwe, biashara zao zibarikiwe, kazi zao zote Yesu zibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Yesu watende mema kulingana na mapenzi yako. Yesu, popote ambapo Bwana tumekukosea, sisi tunashuka chini tu, Yesu tunaomba msamaha, tusamehe Bwana, utusamehe tena Jehova, na utukubali mbele zako, kwa sababu Bwana unasema kwamba sisi wote Bwana wanaoomba msamaha utatusamehe na utatuosha tena Bwana, tutang'aa kama pamba, tutang'aa Bwana tena. Yesu utatukubalia tena. Yesu, tunakuja mbele zako tukisema tu ni asante. Asante kwa ukuu wako, asante kwa ishara na miujiza ambayo unazidi kutenda kwa madhabahu haya. Uwabariki wote Bwana, hata wanaotutazama Bwana, wote uwabariki na uwatende mema katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi, semeni amen kubwa. Wapi?